Katika magazeti ya leo, bodi ya uajiri ya kaunti ya Uasin Gishu ilichapisha tangazo na kutoa wito kwa Wakenya wanaomezea mate nyadhifa za karani katika ofisi ya MCA, msaidizi wa MCA na bawabu katika ofisi ya MCA. Kila MCA aliyechaguliwa anatarajiwa kuwa na bajeti ya 60,000 kila mwezi kuwalipa maafisa hawa. Kulingana na duru za kuaminika, kando na marupurupu, karani wa ofisi ya MCA anatarajiwa kulipwa kima cha shilingi 15,000, msaidizi wa MCA akilipwa shilingi 20,000, naye bawabu akipeleka nyumbani kima cha shilingi 10,000 kila mwezi. Iwapo kaunti zote zitaiga mfano huu wa kaunti ya Uasin Gishu kama ilivyotarajiwa, ina maana kuwa wizara ya fedha itahitajika kutoa kima cha shilingi bilioni 1.04 kila mwaka kukidhi mahitaji ya wawakilishi wote 1450 waliochaguliwa. Muhula uliopita, mamlaka ya mpito ilifutilia mbali ombi la wawakilishi hao wa wadi kuwa na wasaidizi 6 kila mmoja, ambaye ingegharimu taifa hili kima cha shilingi bilioni 10 kila mwaka. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.